Haleluya. Basi nawakaribisha katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ, siku ya leo, kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambazo Mungu ametupa siku ya leo, na tukaweze kushiriki neno lake, ya kwamba neno lake ndilo uhai wa mwanadamu. Neno lake ndilo pumzi ya mwanadamu. Kwa hivyo tunatembea, tunakula na tunaenenda kazini, sio kwa ajili ya diploma zetu, sio kwa ajili ya certificate zetu, bali ni kwa neno la Mungu ambalo liko ndani yetu. Na hili neno la Mungu ni pumzi hii ambayo mwanadamu anapumua. Hii pumzi ambayo tunapumua ndio Mungu. Na ndio maana siku ya leo basi ninasema ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, na zaidi ya yote amenikomboa. Maana nilipozaliwa nilizaliwa kwa dini, lakini sasa amenikomboa na kunileta kwa familia yake, ambayo hii familia ni ya kabila la Simba wa Yuda. And that's why I'm testifying that I am delivered. So nawakaribisha siku ya leo kwa wasikilizaji. Wacha tukaweze kuomba na tukaweze kushiriki neno, tukajifunze vile neno la Mungu linahitajika ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu siku ya leo. Mtakatifu, msikilizaji atakayesikiliza Baba neno lako Mungu, tunaomba baraka zako, tunaomba utukufu wako, na tunaomba Bwana Roho wako akaambatane na kila mmoja atakayesikia. Baba, tunaweka chini kila elimu yote ambayo inapinga neno lako. Tunainua neno lako Yesu ambalo ni pumzi yetu, neno lako ambalo ni chakula chetu Yesu Kristo, tukisema ya kwamba twajitakasa na damu yako ambayo ni damu ya dhamana. Pokea sifa, pokea utukufu. In Jesus name we pray and believe. Amen. Mali uko basi na kukaribisha tena mara nyingine. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu mtu ambaye ako na moto wa Mungu, ama mwanadamu anayetembea na moto wa Mungu. Moto wa Mungu, maana Mungu mwenyewe ni moto. Sasa tunaenda kujifunza kuhusu mtu anayetembea na huo moto wa Mungu. Basi siku ya leo, moto huu Mungu alisema yeye ni moto ulao. Tukisoma Waibrania, hivyo ndio Paulo anasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Na Mungu huyu alipokuwa akiita Musa, tunaona Musa alipoitwa kichaka kilikuwa kinachemuka na moto. And that's why wakati alikuwa anatembea na wana wa Israeli usiku, yeye alikuwa anabadilika, anaongoza wana wa Israeli akiwa moto. Pale mlimani Musa akienda kumuona, ni moto ulikuwa unawaka pale mlimani Sinai. Na siku ya leo tunaenda kujifunza huu moto katika jina la Yesu. Na sasa hapa huu moto Yesu anasema hivi katika Luke chapter 12 verse 49, nitasoma ya kwamba huyu ni Yesu anazungumzia kuhusu moto. Ukisoma Luka chapter 12 verse 49 anasema nimekuja, Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa ni nini nitakalo zaidi? Huyu ni Yesu. Yesu anasema nimekuja kuwasha moto duniani.
Ya kwamba ni nini nitakalo zaidi. Kwa hivyo Yesu anaongea, anasema yeye amekuja kutupa moto hapa duniani. Yule Mungu ambaye tunamuita Mungu wa amani, Mungu wa upendo, Mungu wa neema. Sasa huyu Mungu ambaye ni wa neema, ambaye ni Yesu Kristo, anasema nimekuja kutupa moto duniani. Ni nini nitakalo zaidi? Na huu moto basi ni kwa wale ambao wameokoka, wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake. Moto huu ni moto wa Roho Mtakatifu. Moto huu ni moto ambao ukisoma Matendo ya Mitume 2 kuanzia 38 mpaka 42, hapo tunaona mitume walipoambiwa na Kristo waende katika chumba cha juu. Hapo ndipo Biblia inasema na moto kama ndimi zikatoka juu mbinguni zikawashukia mitume katika chumba cha juu. Kwa hivyo katika chumba cha juu kulionekana moto za ndimi. Na ndio maana hapa Yesu anazungumza kuhusu moto katika Luke chapter 12 verse 49 ya kwamba nimekuja kutupa moto duniani ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Kwa hivyo moto uliwashwa the day ambayo mitume walikusanyika katika chumba cha juu. Hapo ndio moto uliwashwa, na mitume wakaanza kunena kwa lugha tofauti tofauti kupitia moto wa ndimi ambayo ulishuka siku hiyo. Na ndio maana Yesu sasa anasema nimekuja kutupa moto duniani. Na sasa dunia hii ndilo shamba ambalo shetani alitupwa dunia hii. Lakini sisi kama wanadamu, maana mitume waliweza kushukiwa na moto za ndimi, sasa hawa ndio wanafanyika shamba la Mungu kuangaza neno la Mungu duniani. Sisi ni shamba la Mungu. Sasa Yesu ameshawasha moto ndani yetu, moto wa Roho Mtakatifu. Saa hii wakina Petro hawayuko, sisi ndio tuko wa 2027, generation ya 2027. Kwa hivyo bado ule moto ulioshuka katika kanisa la Kristo pale katika chumba cha juu bado unawaka siku ya leo kwa watu ambao wanampokea Yesu Kristo, wanamkiri Yesu Kristo, wanaongea kuhusu habari za Yesu Kristo. Hawa ndio watu ambao neno linasema katika 1 Corinthians chapter 3 verse 9 ni shamba la Mungu. Paul anasema katika 1 Corinthians, waje tusome, ni quote tu 1 Corinthians chapter 3 and verse 9 inasema hivi. 1 Corinthians chapter 3 verse 9, Paul anaongea jambo hapa ya kwamba maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Unaona? Sasa tumefanyika shamba la Mungu. Na hili shamba ndilo Yesu anasema in Luke chapter 12 verse 49, nimekuja kuwasha moto. Sasa amekuja kuwasha moto ndani ya mwanadamu ambaye atampokea. Na huo moto basi mwanadamu huyo anafaa awashe duniani, maana dunia hii, the Bible say the prince of this world is Satan. Kwa hivyo mwanadamu yeyote anayempokea Kristo anafaa awashe moto ambao ulishuka at the day of the Pentecost, akihubiri ufalme wa Mungu, akihubiri Yesu Kristo, akihubiri ya kwamba Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Na kanisa si lilo jengo tunaendanga. Kanisa ni mimi na wewe my brother. Kanisa ni mimi na wewe my sister. Kwa hivyo inafaa tuwake moto. Ule moto ambao uliokoka nao. Revelation inasema hivi, ule upendo wa kwanza ambao ulipokea, hiyo upendo inafaa umalizie nao. Hiyo upendo ambao ulipenda Kristo ukuwe nao mpaka ile siku atarudi. Na sasa nami nimekuja kukwambia moto ambao ulikuwa nao wakati uliokoka uendelee mpaka Yesu atakaporudi. Huo moto usipoe, maana ndani yako ndiko madhabahu, na madhabahu hiyo ni moyo wako. Maana the Bible says in Romans 8:14, Romans 8:16, Roho wa Bwana anashuhudia na roho zetu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo, ambaye ni moto ulioshuka at the day of the Pentecost, ndiyo anashuhudia na mioyo zetu, anashuhudia vile Yesu anataka. Ni kwa sababu Yesu alisema hivi katika John 15 verse 26 ya kwamba nitawapa msaidizi naye atawaambia yale yote Baba anataka. Kwa hivyo huyo Roho Mtakatifu ambaye ni moto ndiyo Mungu na ndiyo Kristo, na wanafanya kazi katika utatu, Roho Mtakatifu, Baba na Mwana. Na imagine wanakaa ndani yetu, na sisi ni shamba la Mungu. Oh my God. Kwa hivyo shamba hili ndio Paul anasema in 1 Corinthians chapter 3 verse 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Yes, sisi tumejengwa kwa Mungu, tumejengwa kwa msingi wa Mungu. Na Mungu ni nani? Mungu ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu wa Nazareti, ambaye nabii ambaye alitabiri haya ni Isaya. Ukisoma Isaiah chapter 9 verse 6, mtoto amezaliwa, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa amani. Mungu mwenye nguvu ni nani? Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Yeye ndiyo Mungu. Kwa hivyo na anakaa ndani yetu, na yeye bado ndiyo moto. Kwa hivyo mtu yeyote ama mwanadamu yeyote anayemkubali anaepukana na moto wa jehanamu. Maana hata uwe moto wa jehanamu ni yeye aliumba na alitengeneza, na hakutengenezea mwanadamu, alitengenezea malaika walioasi na mapepo na shetani wachomeke at the end of the day. Lakini sasa mwanadamu amekamatwa na mapepo na shetani na ulimwengu huu, maana the prince of this world is Satan. Sasa unakuta mwanadamu ndiye huyo amekataa njia za Mungu. Sasa ndio maana moto huu, the same same fire, lakini moto wa jehanamu, Revelation nasema ni moto ambao unawaka bluu. So moto huo ni Mungu aliwasha na unawaka na unawaka kwa sababu ya wale wote wamekataa njia, ama wale wote wamekataa kutembea na moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anybody who don't have fire, the fire of the Holy Spirit, at the end of the day they will be burned in the fire of hell. In internal fire, internal death. Watachomwa huko kwa sababu Hawakutembea hapa duniani wakiwa na moto wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Walikuwa na maroho ya mtaka kitu, walikuwa na maroho ya mtaka ulimwengu, walikuwa na maroho ya ujambazi, walikuwa na maroho ya ukahaba, maroho ya kupenda ulimwengu, ya usherati, ya ulevi. Basi watu kama hawa, kwa sababu hawakutembea na moto wa Roho Mtakatifu, hawa ndio wataweza kuwekwa katika mkono wa kushoto wa Mungu na watatupwa katika ziwa la moto. Kwa nini? Hawakutembea na moto ambao ni Roho Mtakatifu. Yes. For those who reject him, the fire of judgment shall be on them. Yes, those who reject Jesus Christ. Hata Yesu alisema yule ambaye hakiri mimi ni Bwana, huyo si wangu, huyo si wangu. Huyo hana roho wa Kristo. Na mimi siku ya leo ninahurumia watu ambao wanaitwa Mafarisayo. Na kama Mfarisayo yeye ndiye alikuwa mpinga, mpaka anapinga Kristo katika huduma yake, na anapinga moto ambao ni Roho Mtakatifu. Na kuna watu kama hawa katika hii karne ya 2027. Sasa mimi nawaambia ole wenyu Mafarisayo wa 2027, kimbia kwa Yesu kabla siku hiyo haijafika. Maana kulikuwa na wapinzani ambao katika huduma ya Kristo walipinga, na Yesu akawaambia hivi in Matthew chapter 12 verse 31 to 32 ya kwamba Yesu alisema mnaweza niongelea mambo yote, mnaweza nitusi majina yote, lakini yeyote atakayekufuru Roho wa Mungu hatasamehewa kwa ulimwengu huu. Remember, kwa ulimwengu huu, hata kwa ulimwengu ujao. Woi my God, may God have mercy for the Pharisees. And that's why today I have bring this word for you to know that a man who walk with fire, he confess Jesus every day, every morning, every evening. Huyu hapingi Roho wa Mungu, hapingi Kristo, hapingi neno la Mungu. Mtu kama huyo basi ni mtu anatembea na roho na moto. Remember, my topic is a man who walk with fire. And today I want to tell you, for those who reject him, the fire of judgment shall be on them. Kuna moto wa judgment ambao nimekueleza, huo itawachoma wale ambao walikataa kutembea na Roho Mtakatifu. Maana mtu anapookoka, the Bible says in John chapter 1 verse 12, those who receive Christ, he gave them power to be called the sons of God. Yaani wale wanaompokea Kristo anawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Unaona? Kwa hivyo watu walikuwa mahali pale, kulikuwa kunaitwa wana wa Israeli. Hawa ni watu. Na sasa hapa John anasema waliompokea Kristo aliwapa uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo kuna wana wa Israeli ambao hawakukuwa na nguvu ama hawakukuwa na uweza. But in the New Testament we see those who receive Christ, he gave them power to be called the sons of God. So you may ask yourself, are you the son of God? Are you a daughter of God? Do you have the power? Have you received him? Have you offered your mind Your thoughts, your heart, your body as a living sacrifice to him, so that he can use you, so that you can be the temple of the fire of the Holy Ghost. Hallelujah. A man who walks with fire, he confesses Jesus every moment, every time. But for those who accept Christ, the fire is the fire of purification, of strength. But for those who accept Christ, the fire is the fire of purification, of strength. Na tutasoma katika Peter aliongea, First Peter chapter 6. First Peter chapter 6. First Peter chapter 6 and verse 7. The Bible says, First Peter chapter 6. First Peter. First Peter chapter 6 verse 7. First Peter chapter 6, no, not chapter 6. Let us read John chapter 3. John chapter 3, yeah. John chapter 3 and verse 11. Matthew, not John, Matthew. Matthew chapter 3 verse 11 says, Matthew chapter 3 verse 11. The Bible says that Matthew chapter 3 verse 11 says, Biblia inasema hivi, yeah, it is Matthew chapter 3 verse 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huyu ni John the Baptist ambaye yeye alikuwa anabatiza mahali pale, watu wakamuuliza, je, wafanya mambo haya kwa kusudi gani? Je, wewe ndio Masia? Je, wewe ndio nabii yule anayekuja? Lakini aliwajibu akasema hivi katika Matthew chapter 3 verse 11 ya kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. You see? Ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ambaye ni nani? Alikuja nyuma yake. Mwenye alikuja nyuma yake ni Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Na yeye ndio ameongea sasa katika Neno ambalo tumeanza nalo in Luke chapter 12 verse 49. Yesu mwenyewe anasema nimekuja kutupa moto duniani. Na hii moto ametupa ndani ya watu. Ndani ya watu ili watu wakuwe na moto. Na hii moto ni Roho Mtakatifu. So it is the fire of the Holy Spirit. Jesus wanted the gospel to spread like fire. Yeah? Kwa nini alitupa moto duniani ndani ya watu? Ili the gospel ama injili isambae kama moto. Vile unawashanga moto kwa shamba ambalo limekauka, moto unasambaa hivi. Hivyo ndivyo Yesu alitaka injili yake isambae. Jesus wanted the gospel to spread like fire. Kwa hivyo alitaka ya kwamba injili ifike dunia nzima. Na tunaweza ona sasa sisi vile Paulo ametuita sisi ni shamba la Mungu, na sasa tuko hapa duniani. Hii dunia tunaweza iita shamba la Wafilisti, maana Wafilisti walikuwa wapinza Mungu, hawajui Mungu. Wafilisti. Dunia hii ni dunia ya Wafilisti. Mapepo ni Wafilisti. Shetani wa dunia hii, mkuu wa dunia hii ni shetani ambaye ni Mfilisti, hataki mambo ya mwanadamu, anapoteza mwanadamu. Sasa hapa duniani tuko kwa shamba la Wafilisti na lazima tuwashe moto. Hey, Yesu amekuja kuwasha moto ndani yetu ili sisi to spread the gospel like fire. Na hii tunaona in Judges chapter 15 verse 1, ukisoma mahali pale ya kwamba Samson akachukua mbweha 300. Na alipochukua hizo mbweha 300 akaziasha mikia yao hizo mbweha. Na maana Wafilisti walikuwa wamemkasirisha ni kwa sababu walikuwa kuna mzee alikuwa amechimbia msichana wake, huyo mzee hakumpatia huyo msichana, akapatia rafiki yake. Sasa hiyo kitu ilimkasirisha Samson kwa maana alikuwa amemchimbia. Sasa ndiposa hasira ya Samson akaenda akachukua mbweha 300 na akafunga mikia zao na akaasha katika mikia zao moto, na moto ukaanza kuteketeza mashamba ya Wafilisti. Sasa siku ya leo si Samson anawasha moto, ni Yesu mwenyewe amekuja kuwasha moto kulingana na neno ambalo tumesoma in Luke chapter 12 verse 49 ya kwamba nimekuja kuwasha moto duniani. Kwa hivyo moto, sisi ni mbweha wa Kristo. Waliompokea Kristo wanaokoka, alafu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Vile Roho huyo aliweza kushuka at the day of the Pentecost kama ndimi za moto, sasa anatumika ndani yetu, na hiyo ndio Yesu aliwasha, ambaye moto huu inafaa tuwashe hapa duniani kama vile Samson aliwasha mbweha 300 wakatembea kwa mashamba ya Wafilisti. Wakashamba ya Filisti, ngano yote ikachomeka waliopanda. Nasi sasa inafaa ngano yote mapepo wamepanda ndani ya maisha yetu tuanze kuchoma. Magonjwa yote, laana yote ambayo shetani huwa anachukua illegal ground, oh, laana ya babu anakupiga. Sasa it is upon you to stand because we have the fire to resist. Tuchome magonjwa yote, tuchome yale yote ambayo shetani huwa anachukua illegal ground kwa familia, alafu Anakuwekea limitation. Sasa it is you and me to stand because Jesus amewasha moto ndani yetu, moto wa kuteketeza limitation zote. Because we have power. We are the sons of God. And the sons of God, they have power, as the Bible says in John chapter 1, verse 12. Those who receive Christ, he gave them power. And this power, it is the fire of the Holy Ghost. Yeah. Now we have to stand. Inafaa tusimame. Inafaa ujiamini ya kwamba kenye umebeba, tumebeba moto. That's why my topic today inasema ya kwamba mtu anayetembea na moto wa Mungu, a man who walk with the fire. Je, wewe unatembea na moto mgani? Ni moto wa usharati? Ni moto wa ujambazi? Ni moto wa tamaa? Then it is you to stand to resist that fire. The Bible has allowed us to resist. God has given us the power or the authority to resist. In James chapter 4 verse 7, resist the devil and he shall flee out. Now, it is you to stand, my sister. It is you to stand, my brother. Because we have fire, because you have fire, the fire of the Holy Spirit, the fire of the Holy Ghost. Yeah, inafaa usimame na kusema no, haitanidhuru. We have to stand as a children of God to say no, we are not under the law, but we are under the grace. Yes. Mtu ambaye ako chini ya sheria, huyo hayuko na moto. Mwana wa Mungu, wana wa Mungu hawayuko chini ya sheria, bali wako chini ya neema. Tunaongozwa na neema. Tulitolewa kwa sheria tukaingizwa kwa neema, na hii neema tunatembea nayo tukiwa na moto. So if you are under the law, then you don't have the fire. You don't have this fire of the Holy Spirit. Yes, I'm telling you the truth. Unaenda kanisani ndio ni kwa sababu pastor amesema, amekutishia watu ambao waendani kanisani wataenda jehanamu, then you are going because of fear. You fear that you don't have that fire. Because the Bible says fear will not enter in the kingdom of Jesus Christ of Nazareth. And you are going to church because of fear. You fear because of your pastor or your apostle or your prophet tells you that if you don't miss one service, you will go to hell. Then you are going to church with fear. Then you don't have this fire that I'm talking about. The fire that Jesus says in Luke chapter 12 verse 49, that I have come to pour fire in the world. And here we are the shamba of Jesus. Hallelujah. Sisi ni shamba la Kristo. Sisi ni shamba la Mungu. Shamba hili lazima liwake moto, maana Mungu mwenyewe ni moto ulao. Mungu mwenyewe ni moto ulao, na Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na anafaa hata sisi tukae na utakatifu. Kama wewe si mtakatifu, basi wewe hauna moto wa Roho Mtakatifu. Yeye Mungu anachukia dhambi, maana ndani yetu moto ambao tuko nao ni moto wa Roho Mtakatifu. Sasa kama kunawezekana kunapatikana dhambi, basi bado hatujamjua. Hawezi akakaa na uchafu, anakaa na usafi.
Na usafi, kama uko na uchafu, basi unamkubali Kristo, alafu anashuka ndani yako na anaweka ndani yako moto, unateketeza kila uchafu, alafu mwili wako unafanyika ibada, mwili wako unafanyika hekalu. Ni kwa sababu anasema hivi in Revelation 3:20, nasimama mlangoni nabisha, yeyote atakayefungua mlango wake. Mlango ni wa moyo, unafungua na anaingia, alafu analeta moto, unachoma, unateketeza. Kama ulikuwa mwizi, kama ulikuwa kahaba, kama ulikuwa na tamaa ya kutamani wasichana, anaiondoa. Sasa unakuwa tu unatamani yeye, unatamani kumwabudu Kristo. Sasa huo moto uko mahali hapa na unataka kuingia ndani yako. So my brother, my sister, if you are there, then it is time to accept him. Ni wakati wa kumpokea. Ni wakati wa kuspread the gospel like fire. Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alisema once you have that fire, then unafanya nini? Unaenda una make disciple. Na disciple wanafanya nini? Wana spread the gospel like fire. So Jesus wanted us to spread the gospel like fire. Vile Samsoni aliwasha wale mbweha, basi siku ya leo sisi ni mbweha wa Kristo. Sisi ndio mbweha wa Kristo ambao sasa amewasha moto ndani yetu. Na kuna mbweha wabaya, mbweha kama ya Pilato. Pilato aliposikia Yesu anahubiri kijiji fulani, alitumana akaenda kuambia, akatumana ya kwamba Yesu aenda aambiwe asihubiri katika hiki kijiji. Lakini Yesu alimwambia aje? Enendeni mkamwambia yule mbweha, nitahubiri hapa leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Why? Because Jesus has the fire. Alinyamazisha ile mbweha mbaya, mbweha ambayo haitaki neno, mbweha ambayo inataka tu kuabudu miungu. Yesu akaambia, mrudishieni, enendeni mkamwambia yule mbweha, nitahubiri hapa kesho, kesho kutwa na mtodogo. Kwa hivyo kuna mbweha mbaya kama Pilato, kuna mbweha mbaya ambayo haitaki Mungu. Kwa hivyo usiwe hiyo mbweha, badilika kuwa mbweha ambayo inawasha moto hapa duniani, mbweha ya Kristo. Na ndio maana mwanafunzi mmoja alimwambia ya kwamba angependa kuandamana na yeye mpaka mahali anaishi. Yesu akamwambia, mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Lakini ndege wa angani wako na viota na nyumba zao, na mbweha wako na nyumba zao, lakini mwana wa Adamu hana. Sasa sisi ndio mbweha ambao ni wa Kristo, ambao Yesu amekuja kuwasha moto ndani yetu, nasi tuwashe moto hapa duniani. Sasa Yesu aliondoka, ako mbinguni, anangoja sisi tuwashe moto, anangoja mimi na wewe, my sister, my brother, tuwashe moto. Ni kwa sababu ameshawasha moto ndani yetu. Yes, so it is upon us. Let me pray. Nimemaliza my topic, a man of fire. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua siku ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu, bariki kila mmoja msikilizaji wangu. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Shalom, shalom.